Tunachomkumbusha rais kwamba ikitokea Mtanzania yeyote kwenye kijiji chochote nchi hii, kwenye mtaa wowote, akifa kwa njaa, lazima rais aubebe huo mzigo. Na katiba imeweka utaratibu wa kisheria. Ibara ya 46A ya katiba inasema bunge linaweza kumshtaki rais, na moja ya makosa ambayo rais anaweza kushtakiwa nayo ni kudhalilisha kiti cha urais. Rais ambaye anawatisha wananchi, rais ambaye anawaambia wananchi kwamba serikali haitafanya chochote, rais ambaye anawaonea wananchi wake, rais huyo anadhalilisha kiti cha urais. Kwa sisi mjadala wa njaa tunaufunga, na tunaufunga kwa kumwambia rais kwamba akitokea Mtanzania yoyote amekufa kwa njaa, tutapeleka bungeni hoja ya kumshtaki rais kwa sababu amekiuka kiapo chake ili aondolewe madarakani. Huko nyuma ilikuwa ni rais CCM kuburuza upinzani, kwa sababu wabunge wa upinzani na wabunge walikuwa hawafikii idadi ambayo inaweza kumshtaki rais. Kwa sababu ili uweze kupeleka mashtaka dhidi ya rais, bunge linahitaji, unahitaji wabunge 20% ya wabunge wote. Leo hii wabunge wa upinzani ndani ya bunge ni 32%. Kwa hiyo tunayo orodha ya kutosha ya wabunge kupeleka hoja ya kutokuwa na imani na rais. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na huu ukame unaoendelea. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na njaa. Tumuombe Mwenyezi Mungu aelete mvua za kutosha ambazo hazitaharibu mazao ya wananchi, ili Watanzania wasife kwa njaa.